Praise God. Bwana asifiwe. Wangapi wako na furaha siku ya leo? Tumefurahi sisi wote. Kwa nini? Rufi, kwa nini uko na furaha? Kwa nini uko na furaha? God has given us life, si ndio? And then God ametupatia opportunity ya kukuja kusoma neno la Mungu in our Sunday school. Si ni ukweli? Kwa hivyo nataka kuwakaribisha katika Sunday school yetu ya leo ya St. Thomas Cathedral, si ndio? And then tupate kusoma yale Mungu ametayarisha siku ya leo. So tutasimama tuombe, alafu tukiomba tufanye sanitization. Si tunajua kusanitize ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kusanitize juu ya corona, si ndio? And then tukisanitize nitawaambia vile tutafanya. Sawa sawa? Haya, tusimame. Our dear Heavenly Father, we thank you for the gift of life and also the opportunity to sit under your feet to learn your word. May you be with us, may you lead us, and may our praise and worship be acceptable before you. In Jesus' name we pray. Amen. Haya, nitauliza guka atusanitize kila mtu sababu sijui tumetoka wapi, si ndio? Naanze na mimi, si ndio?
Nitaanza na mimi mwenyewe.
Alafu anze na mimi.
Good. Haya. Kila mmoja wetu, Joan simama. Mikono miwili. Ndio.
Haya, to sanitize. Good. Haya, alafu kwanza niseme tuko na nani? Pande hii tuko na Dama. Dama, fanya hivi. Haya, hapa tuko na Rufi, pale tuko na Joan, Rehema, Mogo. Alafu mwisho mwisho tuko na nani?
Mimi naitwa Julius Muriuki, Guka wa Sunday School. I love Jesus as my Lord and my Savior.
Amen. Haya, atatupatia chorus moja tuimbe ndio tuanze. Sawa sawa. Haya, tusimame Joan. Tupige makofi.
Jesus love is very, very wonderful.
Jesus love is very, very wonderful. Jesus love is very, very wonderful. So wonderful love. So high that you can't get over it. So low that you can't get under it. So wide that you can't get round it. So wonderful love. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the place, this is the place that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the place that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the place, this is the place that the Lord has made. These are the friends, these are the friends that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad with them, and be glad with them. Oh, these are the friends that Wonderful. Haya, si tuko na presentation yetu sisi wote?
Yes.
Haya, tuko tayari?
Yes.
Haya, 1, 2, go. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nare, nare, narekele, narekere mo. Nara, narake, narekere, narekere mo. Good, a beautiful choir. Tujipigie makofi. Haya, sasa tukae chini. Tukae chini. Haya, mimi ninaitwa nani? Mimi naitwa nani? Ehe, Rufi. Reverend Joyce. Hey, mimi naitwa Reverend Joyce. Hapo ni ukweli. Mimi naitwa Reverend Joyce Wambui, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na zaidi ya yote, mimi ni rafiki ya watoto. Sawa sawa. Mimi napenda watoto sana sana sana, na napenda kusoma neno la Mungu na watoto, na napenda kucheza na watoto, napenda hata kuimba na watoto. Sasa siku ya leo ninataka tujifunze neno. Ati tujifunze nini? And I want to start with a story. Ati nataka kuanza na nini? Haya, story, story. Story, story. Story come. Story yetu nataka tuongee mambo ya Yesu Kristo. Nani wanajua Yesu Kristo? Mtu anajua Yesu? Yesu ni nani? Tuanzie hapo. Ehe. Mtoto wa Mungu. Haya, Mungu Yesu alifanya nini? Yesu, ehe, Dama anataka kusema, ehe. Alikufa msalabani, kisha akafanya nini? Akafufuka. Na kwa sababu alikufa na akafufuka, sisi kwa ajili ya hayo huwa tunafanya nini? Tumeokolewa, si ndio? Si ndio hiyo? Sasa Yesu wakati alikuwa huku chini ama hapa duniani, alikuwa anatembelea watu. Ati alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatembelea watu. Anakuja kwa Guka Muriuki, anamuuliza Guka sasa. Wanachapa story, anamchukua, wanaenda kwa mwingine, wanaenda wanakuta mwingine ni mgonjwa, wanamuombea anapona, mwingine hana chakula, anafanya miujiza watu wanakula. Kwa hivyo watu walikuwa wanapenda Yesu sana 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 sana. Na Yesu hakuwa anakaa pahali pamoja hivi ati ananyamaza, anangojea watu wakuje. Yeye alikuwa anaenda kwa watu. Sasa siku moja yeye pamoja na wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi Rehema? Disciples wa Jesus walikuwa wangapi? 12, si ndio? Walikuwa 12. Sawa sawa. Kwa hivyo yeye baada ya kutembea sana, kutembelea watu na kufanya mambo mengi, akachukua the 12 disciples. Na walikuwa wameingia kwa room moja ndio wajitayarishe wakule chakula cha jioni pamoja. Lakini Yesu ikiwa jambo moja la kuwafundisha a lesson, kama vile tunafanyanga mambo tunaambiwa hapa hivyo umefanya ni vizuri ama hivyo umefanya si vizuri. Akachukua towel akajifunga kwa kiuno, nguo yake akakunja mikono vizuri, akaanza kuwaosha miguu. Ati akaanza kuwafanya nini? Kuwaosha miguu. Hebu niambie, wewe ukaambiwa uoshe mtu miguu na ameshinda kutembea, utaweza kweli? Utasikia kama utamuosha kweli? Imagine miguu iko na vumbi ama iko na matope, labda hata inanuka. Eh? Sio inaweza kuwa kazi ngumu, lakini mpaka kwanza ujiulize, ai sasa hawa ama niwaambie kila mtu akuje akiosha yake akipita akienda au hapana. Lakini Yesu hakuhesabu hayo.
Alienda akaeka maji, kwa mfano tuanze na Dama. Akaeka basin hapo, akachukua miguu ya Dama, akaosha, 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 kisha akampaguza na towel vizuri, akajua huyo miguu yake ni safi. Alafu anaenda kwa Rufi, anamuosha. Alafu anaenda kwa Joan, anamuosha. Anaenda kwa Rehema, anaosha mpaka afike kwa Mugo na Guka. Lakini kati ya hao wanafunzi wote kuna mmoja alikuwa anaitwa Petero. Petero wakati alifikiwa akaambia Yesu, mimi sioshi miguu peke yake, unioshe mwili yote, kumaanisha uoshe kichwa yangu, uoshe mikono yangu, kisha unioshe miguu. Na Yesu akamwambia, kama ulikuwa umeoga asubuhi, hakuna haja ya kuoga tena. Sasa lesson ya leo ni lesson ya kunyenyekea. Ati kufanya nini?
Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Semeni kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Ama in English, humility. Ati what?
Humility.
Humility. Humility ni kunini? Humility ama kunyenyekea ni wakati ule wewe mwenyewe unafanya jambo ambalo hata kama linakaa ngumu ama kama linaonekana ni la madharau, wewe hauchukulii ni madharau. Unachukua tu jambo hilo na unafanya utakuigua ũru ngoro-inĩ. Nĩ twanyitanĩra ũkoya kaũndũ kau karoneka gatarĩ kega, kaũndũ kau karoneka rĩngĩ nĩ kandũ a kĩrathi gĩa thĩ, kaũndũ kau gataroneka ta kabatiĩ gũkorwo nĩ gwĩkwo nĩ mũndũ tawe mũtheru ũguo. Si tuko wasafi sisi wote? Si tuko wasafi? Na si tumesoma sana? Kaũndũ kau konekaga gatagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mũndũ wa kĩrathi. Hiyo sasa hilo jambo unafanya ũtarĩ na mwĩtĩo, without pride, without maringo, bila maringo. Hiyo ndio inaitwa kunyenyekea. Tuko pamoja? Kwa hivyo siku ya leo, lesson ya leo inatufundisha jambo na kunyenyekea. Na tukifundisha mambo na kunyenyekea, kuna yale mambo ambayo huwa tunafanya yanaonyesha huyo mtu ni mnyenyekevu, kana mũndũ ũcio nĩenyihitie, ama huyo mtu ako na humility. Tuko pamoja? Kwa mfano, mtu ako na maringo anafanyanga nini? Guka, mtu ako na maringo anafanyanga nini?
Hatakangi kwenda kwa watu.
Hatakangi kutukana, si ndio? Hatakangi kuchanganyika na watu wengine.
Kuingizana na watu.
Mimi Hao si wa klasi yangu. Si Mugo, kitu ingine mtu ako na maringo ama pride anafanyanga ni nini? Ongea kwa nguvu. Yeye anakaanga tu pake peke yake, kama ni kiti yake, kama kwanza wakati huu kuko na corona, mimi hii kiti ndio yangu, isikaliwe na mtu, hata nisione mtu akiguzaguza, hata nipakia uchafu, si ndio Rehema? Ama ukishika kitabu yake anaanza kukukelelesha, wewe mbona unashikashika vitabu zangu? Huoni zangu ni smart, huoni zangu ni mpya, huoni zangu ni beautiful, enda ukatafute zako na huko, si ndio? Mtu ako na maringo hata huwezi kaa karibu na yeye, huwezi sikia ukiwa comfortable ukiwa karibu na yeye, hata kucheza, utaweza kucheza na yeye kweli? Mtu ako na maringo anakaanga pale juu. Anti anakaanga wapi?
Juu.
Anakaanga pale juu, pahali ambapo mnamuona ndiye yule. Hapo hapana, hapo mimi siwezi fika, wacha mimi nikae huku tu, huku tu, tukichanganya na watoto wengine, hata wakikuja kama hawana viatu mimi naweza kucheza cheza na wao. Sawa sawa. So tutaangalia the acts of humility ama matendo ya unyenyekevu. Ati matendo ya nini?
Ya unyenyekevu.
Ya unyenyekevu. Jambo la kwanza ni being obedient. Ati being what? Being what?
Obedient.
Tuseme kwa nguvu, being obedient ama kuwa mtu mtiifu kana gukorwo mundu mwathiki.
Obedient. Obedient.
Twĩ hamwe? Mundu mwathiki angĩtũmwo handũ ona angĩkorwo nĩ arona handũ hau tikarenda mũno gũthiĩ. Kwa mfano, sio watu wengi wanapenda kutumwa sokoni, si ndio? Sio watu wengi tunapenda kutumwa sokoni. Sokoni unaenda unakuta ni wamama tu wako huko na wanaume wachache, si ndio? Na alafu unaambiwa uende pahali fulani kwa mama fulani, usichukue nyanya popote, uende umtafute mpaka umpate. Sasa hebu imagine sokoni unatafuta tafuta tafuta tu, niliambiwa mama fulani na nisichukue kwa mama mwingine. Sasa una shida kuzunguka mpaka umpate. Sasa kutumwa kwa soko ni mfano mmoja. Hatupendi Sana kwenda sokoni sababu kuna watu wengi, kuna vitu mingi, alafu labda unatafuta mtu haumuoni na ni lazima urudi na chenye ulitumwa. Kutumwa sokoni, hata kama sitaki kuenda, kama mimi ni mtu mtiifu, nitaenda. Si ni ukweli? Haya, jambo lingine la kuobey ni upate shosho mzee. Si unajua shosho wale wazee kabisa wakongwe, labda hata anapikanga na kuni, hapiki na gas. Anakwambia enda unichukulie kuni pale uniletee, na labda umevaa kama Rehema, a white trouser na viatu smart na jacket smart. Sasa kisha unaambiwa ukachukue kuni. Kuni ni safi? Si kuni inakuanga na vumbi ama matope? Kuni inakuanga na uchafu, si ndio? Lakini hata kama iko na uchafu, unanyenyekea tu and you obey, si ndio? Unaenda unachukulia shosho ama mam hiyo kuni na unamletea. Ukimaliza unaenda unanawa nini? Mkono ndio uzidi kuwa msafi. Kuobey ni kumaanisha utende jambo ambalo unaambiwa ufanye, hata kama wewe mwenyewe unaona hapo ninafinyika. Sawa sawa. Wathika ni gwika kaundu kau urerwo wike, ona angĩkorwo we mwenyewe ni ũrona ndũrenda gũgeka. Nĩ twanyitanĩra? So jambo moja la kunyenyekea ni kuwa obedient. Sawa sawa. Jambo la pili la kuonyesha wewe uko na humility ama wewe ni mnyenyekevu ni showing love and kindness, kupenda watu wengine na kutendea wengine mema. Tuko pamoja? Kuna mtu dunia hii ambaye hafai kupendwa? Kunaye? Kuna mtu ambaye hafai kupendwa? Kila mtu anafaa kupendwa, si ndio? Hata awe ni mtoto mdogo ama awe ni mtu kama mimi ama mtu kama wewe ama ni mzee sana ama hata ako na uchafu ama ni msafi. Kila mtu anafaa kufanya nini? Anafaa kupendwa. Na ukipenda mtu unamtendea matendo mema. Sawa sawa. Wakati tulikuwa tunaenda shule before corona ikuje juu, si corona ilifanya tusiende shuleni. Sasa wakati tulikuwa tunaenda shuleni, unakuta labda kwa shule yenu kuna mtoto alisahau kupanguza viatu zake jana, so anakuja bado zikiwa na matope. Akikaa kwa watoto wengine, sisi wote tumevaa soksi safi, viatu safi na nguo zetu ni safi. Lakini yeye jana alisahau, akafanya homework sana, akasahau kupanguza kiatu yake. So anakaa kama ako na uchafu. Unaona watoto wengine wanaambia, "Ah, we songa na huko, huoni uko na uchafu? Hebu tuangalie uone kama sisi tunakaa kama wewe. Huoni wewe viatu zako haukupanguza, hata nguo yako haujapiga pasi." Si kuna watoto wanaambianga wengine hivyo. Sasa hiyo ni kutoonyesha upendo, na unafaa kumpenda vile alivyo, sababu hujui kwa nini alishindwa kupanguza kiatu yake. Tuko pamoja? Alafu umtendee mambo mema. Kama penseli yake kwa bahati mbaya imevunjika na we uko na sharpener, si unafaa kumsaidia nayo umtendee mema, si ndio? Ama kama uko na penseli ingine iko sharpened, umsaidie nayo, kisha jioni utamwambia tafadhali nirejeshe penseli yangu. Kwa hivyo ukiwa mnyenyekevu utaweza kupenda watoto wengine na watendee mema. You will able to show other children love and kindness. Tuko pamoja? Haya, jambo la tatu ambalo mtu ambaye ni mnyenyekevu ataweza kufanya, you will be able to share what you have. Utaweza kushare ile kitu uko nayo. Sawa sawa. Kwa mfano, hii sanitizer si yangu, si ni ukweli? Ama si yako na si ya yule mwingine. Hii sanitizer ni ya Guka, si ni ukweli? Lakini Guka ameshare na sisi, si ndio? Ameshare na sisi hii sanitizer yake. Kila mtu akawekewa kidogo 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 ndio tuue germs, si ni ukweli? Ameshare what he has sababu yeye ako na unyenyekevu ndani yake. So na wewe kile ambacho uko nacho you share. Sawa sawa. Kama ni birthday, by the way, nani ako na birthday karibu? Nione kama nitakuja na keki tukule. Kuna mtu ako na birthday karibu? Zimeisha? Ya Rehema ni ya lini?
Oktoba.
Oktoba tarehe ngapi?
7.
Kweni 10. Hey, hiyo siku kwanza ilikuwa holiday. Kwa hivyo tutakuja birthday.
Oho.
Utakuwa na birthday?
Hata mimi.
Sasa kama utakuwa na birthday, si kutakuwa na vitu za kukula hivi hivi? Kama nini? Snacks, cake, si ndio? Birthday haikosangi cake, si ni kweli? Lakini hata kama birthday ni yako, si hiyo cake utakatakata ndio kila mtu ambaye atakuwa kwa hiyo birthday aoje. That is sharing and it is an act of humility. Sawa sawa. Haya, kama si birthday tunaelekea Christmas, si ndio? Christmas nini inatekekanga? Nini inatendeka wakati wa Christmas? Sana sana. Yes, Dama. Eh? Sorry? Presents. Watu wanapeana presents, si ndio? Ehe, nini ingine inatendeka wakati wa Christmas?
Kuchinja mbuzi.
Kai, watu wanachinja mbuzi.
Yes.
Woi! Ehe, wanachinja nini?
Na ng'ombe.
Wanachinja ng'ombe. Nini ingine inakufa wakati wa Christmas? Kuku. Hey, hata nguruwe. Mimi nafikiria nitachinja nguruwe. Mtakuja tukule nguruwe Christmas.
Sawa.
Sasa kama Christmas ikifika hivi na kwetu sisi tumechinja nguruwe, kwenyu mmechinja kuku, Guka naye amechinja mbuzi, Rufina wao wamechinja ng'ombe, tunaambiana ukuje kwetu uonje kanyama kamoja na mimi nionje kwenu, si ndio? We share what we have. Na kama kunaye mwenye hana na tunajua haki kwa kina fulani hao hawajachinja, tunaweka tunyama kwa bakuli, tunaomba mamu ruhusa, tunaenda tunawapatia, si ni ukweli? Ndio hata wao washerehekee pamoja na sisi, sawa sawa.
Yes.
Number 4, kukuwa na humility ni we learn from our mistakes. Ati we learn from our what?
Mistakes.
Kuna mtu hapa ambaye hafanyangi kosa? Sisi wote tunafanyanga makosa, si ndio?
Yes.
Wakati mwingine unafanya makosa, unachapwa na unafungiwa wapi? Unachapwa huku, alafu unafungiwa wapi?
Bedroom.
Bedroom. Wewe unaambiwa weka huko mpaka uache kulia, si ndio? Sasa wakati tumechapwa, kwa mfano nimechapwa sababu nilichukua hii kalamu ya mwalimu nikaenda nikadhogodhania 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 blackboard. Ticha akakuja akauliza, nani huyo amecancel kazi yangu? Kwa mfano umecancel, umecancel, umecancel. Watoto wengine wanasema, ah, ni Joyce alienda akafanya madhogodhanio. Ticha ananiita, ananichapa. Siku ingine nitafanya hivyo, nitarudia hilo kosa. Kwa hivyo sitaenda kukelelesha mwalimu ama nianze kuwauliza watoto wengine, sasa mlikuwa mnasema ni nini kwa nini? Mimi sitakuwa rafiki yenu tena, nyinyi ni wabaya sana. Hapana, nitaona ukweli nilifanya kosa na hilo kosa nimeadhibiwa ama I have been punished kwa sababu ya hilo kosa, si ndio? Kwa hivyo siku ingine mimi nitanyenyekea tu, I learn from my mistake, nisome kutokana na makosa yangu. Kwa hivyo siku ingine sitarudia. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama wewe ni mnyenyekevu, kitu ya kwanza kufanya utakuwa obedient, si ndio? Kitu ya pili utaonyesha watoto love and kindness.
Kindness.
Kitu ya tatu uta share what we have.
Share.
Na number 4, we will learn from our mistakes.
Learning. Mistake.
Sawa sawa?
Yes.
Haya. Sasa nataka tujifunze kitu ya kuwa tukikumbuka. Every time tunasikia jina humility ama humble ama nyenyekea ama kwenyihia. Sawa sawa? Nataka tujifunze memory verse. Ati tujifunze nini?
Memory verse.
Memory verse ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nũ ũĩ? Aya, gũtirĩ mũndũ ũĩ memory verse na Gĩkũyũ yugagwo ĩtagwo atĩa? Inaitwa memory verse.
Yeah.
Sawa, inaitwa memory verse, lakini kwa Kikuyu ĩtagwo kohoro ka mũtwe. Ati ĩtagwo atĩa?
Kohoro ka mutwe.
Kohoro Dama, ati inaitwa aje?
Kamute.
Kohoro ka mũtwe.
Kamute.
Sawa sawa. Haya, our memory verse leo inatoka James chapter 4 verse 10. Ati inatoka wapi?
James chapter 4 verse 10.
James chapter 4 verse 10. Tuseme hivyo.
James chapter 4 verse 10.
James chapter 4 verse 10 inasema, humble yourself, turudie,
Humble yourself
before the Lord
before the Lord,
and he will lift you up.
And he will lift you up.
Haya, tuseme humble yourself before the Lord and he will lift you up. Rufi naona akinifanya wimbo, wimbo, wimbo. Tunajua hiyo wimbo? Hebu imba kidogo tusikie kama tunajua.
Humble yourself before the Lord, He will lift you up.
Haya, tunajua hiyo wimbo?
Yes.
Tunajua sisi wote?
Yes.
Haya, tukae upright, sit upright. Haya, tuanze. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Sasa nataka tufanye na action. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Tena. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. He will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord, he will lift you up. Kwa Kiswahili, nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Twende, nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. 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 Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Haya, Kikuyu, wĩnyihie mbere ya Ngai nĩegũkwambararia. Wĩnyihie mbere ya Ngai nĩegũkwambararia. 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 Wĩnyihie mbere ya Ngai nĩegũkwambararia. Good. Yeah, nyinyi mna learn fast. Ukinyenyekea mbele za Mungu na ufanye mambo haya, basi naye Mungu atakuinua. Wakati unaona kama umeenda umefanya mambo mazuri na hakuna mtu anakukumbuka, Mungu anakuona. Sawa sawa. Na Mungu akiona ukifanya jambo nzuri, naye anakubariki. Kama ni afya, anakupatia afya mzuri. Kama ni marafiki, anakupea marafiki wazuri. Kama ni masomo, anakupatia akili mzuri ya kuelewa. Ndio akili akikuja kutufundisha na sisi tunanyita. Sawa sawa. So God bless us very very much. Sawa sawa. Haya, tumefikisha lesson yetu hapo, lakini ningependa kuuliza, tumesoma kuhusu nini? Tumesoma kuhusu kitu inaitwa nini? Ehe. Sema kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Ati kwa nguvu. Tumesoma mambo ya humility ama kunyenyekea.
Humility. Kunyenyekea.
Sawa sawa.
Yes.
So God bless you so so much.
Na ningependa kusema Mungu atulinde hii wiki yote, atuongoze na atuonekanie. Sawa sawa. Ndio wakati tunakaa hata kama ni nyumbani, Mungu anakaa na sisi. Wakati tunacheza, Mungu anatulinda. Wakati tunamwimbia, Mungu anasikia sifa zetu, anasikia sifa zetu. Sawa sawa. So nataka tusimame tuombe. Sawa? Mugo uombe church. Rufi aombe children. Dama aombe pastors. Guka atufungie na maombi. Haya Mugo.
Anza pale.
Tuanze huku. Haya, Dama anza, pastors. Amen.
10.
Ehe, Rufi.
Baba, bariki watoto wanunue chakula, uwapee chakula. Baba, wenye njaa uwaponyeshe, wasikuwe wagonjwa tena. Mungu Baba, tubariki tuendange shule. Mungu Baba, kila mtu aliye na maisha. In Jesus' name, amen.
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 N.
Mugo.
Lord God, we bless this church and when we go on this time we pray
Amen.
Amen.
Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we thank you because of the gift of children. We want to thank you because of their parents, wherever they are, Father, whatever they do. Lord Almighty, we pray that you may continue watching over us, over them, O God, in their businesses, mighty Father, I pray that you may bless them. Jehovah Father, those that are sick, God Almighty, I pray for their healing. And those, Jehovah Father, that are lacking, I pray for your provision. Those people that are in cry, Lord Almighty, I pray that you may wipe their tears. And Jehovah God Almighty, those that are lacking, God Almighty, that you may also shower the blessings, O God Almighty, from you. I also pray for these children, Lord Almighty, as they stay home, O God, for the days that the government have said that they are going to stay. Lord, I pray for obedience. And I also pray, King of all the glory, that you are going to teach them the way, Father, you have taught us today through your Holy Spirit, so that we may be obedient, that we may humble ourselves. So at your time, Jehovah Father, you shall also lift us up. We thank you, Father, for our teacher, Reverend Joyce. We also want to thank you for every pastor. We also want to thank you for every reverend. We also want to thank you for everyone, oh God, who is a teacher of a Sunday school. Lord Almighty, we pray for them. We pray that you may bless them. We pray that you may put a hedge of protection around us, O God, and whatever that we do, Father God, we pray that you may guide us. And this is our prayer